Au liwekwe chini ile jeneza, kisha ndio mnaruhusiwa kukaa. Au ni maelekezo na mafunzo ya nani? Ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jeneza anayepita ni nani? Hakusema Mtume kwamba mtakapoliona jeneza la muumini, la Muislamu mwenzenu, faqumu laha. Amesema idha raaitumul janaza faqumu laha. Ile lamu ya istighraq, inaingiza watu wote. Mtakapoliona jeneza la mtu yoyote yule, faqumu laha, lisimamieni. Hamumsimamii aliye ndani ya jeneza, mnazisimamia kudra za Mungu zilizomfanya yule aliye ndani ya jeneza awe ndani ya jeneza. Ndio maana yake. Nadhani tumeelewa na mpaka hapo kidogo. Darasa ndogo tutaka kutoa watu waelewe. Sasa Sheikh Muhammad Eid ni kijana wetu, tumeishi naye, ametufanyia mema mengi, na tunalia, tunashindwa kusema maneno mengi kutokana na mambo ambayo yametokea haya makubwa, na kama itakavyokuwa kesho insha Allah taala, watakaojaliwa kusafiri pamoja nasi tutakwenda kumwandaza baada ya salatu Ijumaa kule Mkata Handeni Tanga. Na kafanya kazi nyingi, an-naf'u walintifa, kuna vitu vile mfano amenufaisha watu na kanufaika na mwenyewe. Pale ilipokuwa amewanufaisha watu kwa ilmu alikuwa akiitoa katika ar-risala, katika nyadhi mbalimbali, katika mihadhara mbalimbali. Kafanya kazi nyinyi wote mnaijua. Katika muda mfupi wa maisha yake ya kutoka Tanga akaja akaishi Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam kafanya kazi kubwa sana. Tunatakiwa tumshukuru, tumuombee Mungu, kwa kumuombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie makazi yake yawe makazi mema. Mwisho, kuna mambo matatu hayachekwi. Kamateni. Kuna mambo matatu hayachekwi. Balaa halichekwi likimpata mtu. Yule mtu aliyepatwa na balaa hachekwi, kwa sababu ni jambo linaweza likakutokea hata wewe muda wote. Kwa hiyo balaa halichekwi. Jambo jingine, maradhi. Maradhi hayachekwi. Huwezi kumcheka mtu kwa maradhi ambaye yule bwana anaumwa sana kansa yule. Huwezi. Maradhi hayachekwi. Na jambo jingine lisilochekwa ni kifo. Huwezi ukamcheka mtu kwa kifo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Balaa halichekwi, maradhi hayachekwi na kifo hakichekwi. Sisi turejeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumepatwa na msiba, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada hapo basi tumwachie MC aendelee na utaratibu.
Asante Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Tunawashukuru wote ambao wameweza kusaidia na kunyosha mkono kwa namna moja au nyingine, Waislamu wote na hasa jiji la Dar es Salaam ambalo ameishi Sheikh Muhammad Eid. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, ajalie yote waliyofanya katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Na tunamshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Kwanza ameletea salamu ya zarambirambi kwa kutokana na msiba huu wa Sheikh Muhammad Eid. Tumesoma zile salamu za rambirambi kule Mwenye Amani, na tunakuwa ni haki yetu pia tuwatajie hapa kwamba mama ameelewa umuhimu wa Sheikh Muhammad Eid na kazi yake. Kwa hiyo ametupa pole sote Waislamu kwa ujumla, Mufti na Waislamu wote kwa ujumla na Watanzania wote kwa ujumla na familia kutokana na msiba huu mkubwa. Lakini pia Mufti wa Kenya Sheikh Said Ahmad Badawi Jamalulail pia ameleta salamu za rambirambi na ametupa pole Waislamu wote wa Tanzania kutokana na kifo hiki cha Sheikh Muhammad Eid, na mwenyewe mwite mwanachuoni mkubwa Adai al-Kabir, mwanadawa mkubwa ambaye kwamba amefanya kazi kubwa katika nchi. Na salamu nyingi mpaka kutoka nje zimekuja, hatuwezi kuzizungumza zote. Tunataja mbili tu, hiyo ya Mama Samia Suluhu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mufti wa Kenya Said Ahmad Badawi Jamalulail min babi al-iktifa.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.